Kwa majina naitwa Asumani Isa.
Labda umetazama mchezo leo na ulitegemea hichi ambacho kimeweza kujiri katika siku ya leo?
Ndio. Kiukweli nilikuwa naamini kwa maana ukija kuangalia ubora wa Simba huwezi kuunganisha na ihefu.
Lakini imekuwa ni moja ya timu ambayo inasumbua sana.
Kusumbua sio tatizo, maana ukija kuangalia Simba saizi kila mchezaji mmoja mmoja ana quality kubwa.
Na labda leo katika kikosi cha Simba ni mchezaji gani ambaye amekufurahisha kiwango chake?
Kwangu mimi naweza kumchagua Jean BALEKE. Amepata nafasi na akaweza kuzitumia.
Tunaelekea sasa mchezo na Young Africans, kwa performance hii hapa unafikiri kitu gani ambacho mtaanza kufanya?
Kikubwa nafikiri Simba inabidi wakaze, maana ukija kuangalia Yanga na wenyewe wako vizuri.
Kwa bado hujiamini?
Kujiamini najiamini, kikubwa tu ni mazoezi. Kikubwa ni mazoezi.
Unaogopa Yanga?
Sio kama naogopa. Mpira aga unadunda, lote inaweza likatokea.
Kwa hiyo mtapata matokeo.
Ukumweka pale BALEKE namba 9, namba 10 kampanga Chama. Alafu sasa wakacheza namba 7. Saido 11, matokeo yapo.
Na labda ukiangalia kikosi chako leo BALEKE amefunga, na moja mchezaji ambaye anasumbua sana ni Mayele. Labda dawa mmeipata Mayele?
Mayele salamu zinamfikia kila kukicha, hat-trick zinapigwa kila kukicha. Kija kuangalia kimataifa penyewe saizi BALEKE amekuwa akifanya vizuri.
Na mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga cha kuambia wasijitambe sana. Inabidi waombe Mungu tu. Hatujui itakuwaje huo mchezo.
Na mashabiki wa timu gani?
Naitwa Venus John Daniel, mimi shabiki wa Msimbazi Simba.
Labda matokeo ya leo ulitegemea?
Nilitegemea
Lakini ihefu amekuwa moja ya timu ngumu leo, lakini ushindi umekuwa mwepesi. Unafikiri wapi ambapo mmefaulu zaidi?
Ihefu ni wadogo sana kwetu.
Na hapo sasa hivi mnaongoza goli la 5, na bila shaka wewe kama shabiki wa Simba
Sijajua ni goli la 5 kweli au
bila
5.
hicho kitu kama hicho kinakufurahisha vipi?
Bwana, nafurahia sana rafiki yangu Simba kushinda 5. Ihefu kwanza walishatupiga biti ya watoto hawa. Wanakwambia oh Simba si nini na nini si nini, tumefunga Yanga, tumedraw na Singida, tumemfunga Azamu, au sio? Kwa hiyo walikuwa wana kisasi sana watoto hawa.
Na mnafikiri labda dawa ya Mayele BALEKE mmeshaipata?
Haya, sasa kuna nini blaza BALEKE? Si unaona mtoto huyo hapo miaka 22, cheke anavyotupia.
Na labda mnaelekea game nyingine sasa hivi mnaenda kukutana na Young Africans. Hii tafsiri yake ni nini baada ya matokeo haya?
Ni ushindi tu blaza. Tunacheza Jumapili tena, Jumapili si hatukwamagi kwa Yanga. Tunampiga tu 1 2 3 uhakika.
Na kimataifa
Da, kimataifa kusema kweli uongo blaza.
bado kwani?
Ni dua sana Wydad sikumtoa da. Sijui miujiza tu.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Tusife moyo Wydad, mpira ni mchezo wa matokeo. Inaweza kutokea tukashinda, au sio?
Na Yanga unawaambiaje?
Yanga kuna fursa wanaweza kasonga mbele Yanga. Rivers sio Rivers wanakuwa kama wanalipa kisasi. Mwaka jana Rivers waliwatoa, waliwafunga hapa wakaenda kuwafunga kule. Kwa hiyo Yanga wataenda kwa kujiamini sana.
Mtawafunga kwenye ligi?
Kwenye ligi tunawafunga 2.
Ngapi?
BALEKE huyo huyo anaingia kambani blaza.
Mimi naitwa Mwalko Mwela, ni mshabiki wa timu ya Simba Sport Club.
Kwa matokeo ya leo kwanza ulitegemea haya matokeo?
Leo bana tulikuwa uhakika tulikuwa tunashinda.
Na ulitegemea goli zote hizi?
Naam. Goli zote nilikuwa nategemea kwamba lazima tungewafunga, hata 5 6 tungewafunga.
Unafikiri wapi ihefu walipokosea leo?
Mpira bwana, mpira ni dakika 90. Kwa hiyo kila mtu anacheza kulingana na jinsi alivyopewa maelekezo na kocha wake.
Na labda tuzungumze dawa ya Mayele mmeipata Simba? BALEKE.
Dawa ya
Dawa ya Mayele BALEKE ni sahihi kabisa kwa anachokifanya?
Bwana, swali hilo kidogo ni gumu maana
Mayele ni hatari zaidi.
Mayele yuko vizuri. Mayele yuko vizuri.
Mnaelekea sasa mchezo na Young Africans. Nyinyi kama mashabiki wa Simba, uoga bado upo au kwa kutokana na haya matokeo tayari umeshatoka?
Naam. Ise, yani hapo mtiti, kuna mtiti hapo mtiti upo. Naam, naam.
Mashabiki wangu wanaambiaje?
Wajipange tu, wakae vizuri.
Na Simba unawaambiaje?
Simba tuko vizuri, sisi hamna shida.
Unatarajia labda Yanga mnamfunga goli ngapi?
Mbili tu zinawatosha.
Mimi ni shabiki wa Simba, naitwa Imani.
Na ukiendelea majina jina lako na timu ya shabiki wa timu yako.
Mshabiki wa Simba kwa majina naitwa Imani.
Kwa matokeo ya hii ya leo uliyategemea kwanza?
Kwa sisi watu kama wa Simba, burudani kama hii kwetu ni kawaida. Kumpiga mtu goli 4, goli 5 na kuendelea ni kawaida. Ila kwa mpira wa leo umechezwa, Tumeenjoy, tumefurahi.
Shusha mic kidogo. Na labda kiwango cha BALEKE unakizungumziaje?
BALEKE ni mzuri, kila mechi anapopangwa anafanya maajabu, kila anapopangwa anafanya maajabu. Kwa hiyo BALEKE hamna anao doubt kwake.
Kuelekea mchezo sasa na Young Africans, kwa hichi kiwango ambacho wamekionyesha leo, mnajiamini?
Sisi siku zote sio waongeaji, tumewaachia hiyo kazi yao ya kuongea. Sisi kwetu ni vitendo. Na sasa hivi wasije wakategemea watapata pointi 3 wala sare, ni kipigo.
Ngapi unategemea labda?
Kwa kuwa ni majirani na bado tuna majukumu na majukumu madogo tumewaachia, tawapiga goli 2-0.
Naitwa Saidi.
Labda umeangalia leo Simba Sports. Labda kwa ushindi huu wewe umefurahia?
Simba wako vizuri, ila Simba wako vizuri, tunachoombea kwamba hata sio wenyeji wetu kesho wa Yanga na wajitahidi wacheze mpira kama walivyocheza leo Simba.
Na labda katika kikosi cha leo cha Simba ni mchezaji gani ambaye unaona amekuwa bora zaidi?
Kwa wachezaji wa Simba wote mimi nimeona bora, ila Kasolo na muangalia mimi Kasolo labda Kibu kwa mfano sio sana yani.
Labda kiwango cha BALEKE leo akija kutisha wewe kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans.
Kiwango cha BALEKE kweli kinatisha kwa sababu kama mchezaji mmoja anaweza kushinda goli tatu, kufunga goli tatu, anatisha.
Unafikiri leo EF wapi ambapo wamefeli zaidi wapi?
Ihefu wamefeli sana pale kutokana na kwamba walikuwa wamejiamini sana.
Sawa sawa, labda mashabiki wa Yanga wanawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga naomba tu kwamba tupige dua ili kesho na sisi tuweze kupambana.